Kuna wawekezaji walikuja kwa ajili ya kuweka kiwanda katika eneo letu kule la Majengo. Sasa wakanunua sawa, wakatoa hela kwa ambao walikuwa na viwanja na mashamba kule, lakini yale mashamba saizi hayatumiki na hatujajua hatima ya kiwanda kimefikia wapi. Sasa kwa saizi hadi njia ile kupita sasa imekuwa ni shida, kwa sababu saizi na bwea kwetu huku ndo zinatokea kule kule eneo ambalo eneo kaliacha.
La eneo la viwanda. Ni kweli eneo la Mtapenda tulitoa eneo la ekari karibia 200 kwa ajili ya viwanda. Miaka 3 iliyopita ulionekana moto kule ujenzi wa viwanda na ukaanza kujenga tayari majengo kwa maana ya maandalizi tu ya nini ya kuweka vitu kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Lakini kwa bahati mbaya miaka 3 tayari imepita, kwa ajili miaka 3 imepita ambayo wangeendeleza ule ujenzi wa nani wa viwanda kule na tayari kwa ajili na tayari kwa mwendelezo ule wa viwanda kwa umesitishwa. Kwa hiyo tunaomba uendelee kufuatilia, lakini mwananchi Mtapenda hawezi kujua chochote kinachoendelea kwa maana ujenzi wa viwanda, ili kusudi sasa maendeleo Mtapenda yaweze kuonekana, kwa maana ujenzi wa viwanda ukianzishwa pale tayari tunaamini kwamba mambo yote yatawezekana na lote itakuwa imepatikana kwa ajili ya na fumbo lote ambalo tunalo kwa maana hapa Mtapenda kwa ajili ya maeneo yaliyochukuliwa kwa ajili ya viwanda na mashamba ya watu tuweze kujua tayari wanaweza kajenga na ile mashamba tujiridhishe kwamba imechukuliwa kwa ajili ya viwanda.
Fidia mlitoa bure, mlilipwa kiasi kidogo, si ndio? Lakini hoja yenu nimeielewa, au mheshimiwa, nimeielewa kwamba eneo lilitengwa kwa ajili ya viwanda. Sasa mbona hakuna kinachoendelea? Bahati mbaya hapa sina mtu anaweza kulijibu halmashauri moja kwa moja, lakini nitamwagiza mkurugenzi aje awaeleze hapa kwamba ni nini kinaendelea pale kwenye ile eneo la uwekezaji, kwa sababu na sisi tunalifahamu ni la uwekezaji, na hata ngazi za juu kwetu zinajua kwamba lile eneo kwa ajili ya uwekezaji, palitakiwa kuwa na kiwanda cha maji pale, tukatengeneza mpaka jina Katavi Pure Drinking Water. Kiwanda cha kuchakata nafaka kilitakiwa kuwa pale. Kwa hiyo naamini waahidi kwamba nitaendelea kufuatilia, kwa sababu tunajua viwanda vikija hii kata mtanufaika kwa kiasi kikubwa sana na uwepo wa hivyo viwanda.